Ya, tunashukuru kwa kweli mashindano leo yametamatika salama. Hakika imekuwa ni nzuri. Tupo kwenye harakati za kukaribisha mwaka mpya. Nafikiri haya ndo mashindano ya mwisho ya Sunday tournament. Kwa kweli mashindano yamekuwa mazuri na tumeona challenge ya wachezaji, tumeona kidogo viwango bora kabisa, finali ni nzuri kabisa ambayo tulitarajia vizuri. Cha kwanza tunashukuru uratibu wa ndugu yetu kama kapteni wa timu ya taifa Charles Venance yupo hapa. Kwa kweli amekuwa na nafasi kubwa sana ya uandaaji venue nzuri. Kwa kweli amejitahidi, meza zinazidi kuboreshwa, meza ni nzuri. Kwa engo hiyo kwa kweli katika kukuza mchezo wetu wa pool tunampa hongera kubwa sana. Niko na wadau kama unavyoona, niko na mdau, niko na ndugu yetu Bonge Bonge. Nilikuwa nataka nipate mawili matatu kwa ndugu yetu Charles Venance kuhusiana na mashindano yao na haya yaliyopita na namna gani alivyojipanga kwa mwaka unaokuja. Karibu sana Charles Venance.
Asante. Mimi napenda kusema kwamba mashindano yameenda vizuri na tunashukuru Mungu tumemaliza salama. Tumepata mabingwa na mabingwa ni wa kweli kwa sababu wamefanya performance nzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na nafikiri hao mabingwa ndo wao wenyewe wako katika category ya kutafuta mchezaji bora ambaye ameshinda magoli mengi kwa kuvunja na kumaliza. Kwa hiyo inaonyesha kabisa wana deserve kuwa mabingwa. Mashindano kwa ujumla ni mazuri, mashindano yameenda salama, tumeweza kumaliza salama mwaka. Matarajio yangu kwamba mwakani mashindano yatakuwa back to back. Zawadi tutafuta wadhamini waweze kutuongezea zawadi pia. Alafu kubwa zaidi, nafikiri mwakani Januari au Februari tutatoa zawadi kubwa sana hapa Vegas kama fungua mwaka ya mashindano ya pool table.
Ya, safi sana na kiukweli tunafurahia kwa matunda hayo. Ni mwanzo unazidi kuwa mzuri zaidi. Nimeona kwa kweli nimeona viwango vikubwa sana vimeonyeshwa, especially nimeona break and finish zinazidi kuwepo za wingi hapo, nimeona nyingi sana zimepigwa. Unaongelea nini kwa maono haya tunavyoona viwango vinazidi kukua? Tunaitazama vipi pool letu la Tanzania, direction yake?
Mimi kwa kweli napenda kuwasihi wachezaji. Wachezaji wanatakiwa wajitoe sana. Sasa hivi pool inakuwa na muona viwango vinakuwa, wachezaji wadogo tunawahitaji zaidi kwenye haya mashindano. Wachezaji wakubwa pia tunaomba mfanye mazoezi ili uweze kumaintain majina yenu. Huku tunapoenda ni pazuri zaidi. Sasa hivi tunajiandaa na mashindano ambayo yatafanyika mbele ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mnaona tunapoelekea ni wapi. Mungu akijalia Tanzania tena tukahost tena mashindano makubwa ya Afrika hapa. Kwa hiyo ningependa kuwasihi wachezaji wafanye mazoezi na pia vipaji vipya tuvipate, especially kutoka mikoani. Njoeni mjini, mkutane na pool la mjini, mkuze viwango vyenu, twende mbele.
Asante sana ndugu Charles Venance. Tunashukuru kama mlivyomsikiliza maelezo ya Charles Venance kama mratibu wa mashindano. Tuko na Bonge Bonge hapa, ni mchezaji wa pool table. Charles Bonge, karibu sana. Tunataka tupate mawili matatu kutoka kwako kuhusiana na mashindano haya mpaka leo yametamatika. Karibu sana Charles Bonge.
Kwanza nikurekebisha, mimi naitwa Bonge Bonge, sio Charles Bonge, Bonge Bonge.
Nashukuru.
Kiukweli mchezo tumeuona na kikubwa tunaona kabisa mchezo wetu wa pool unaelekea wapi sasa. Vile viwango ambavyo tulikuwa tunavitamani sasa vinaelekea kule ambako tunakutaka. Kwa hiyo naamini kwa mwakani tutakuwa na wachezaji wengi wengi zaidi. Na tuseme kiujumla wale vijana ambao wako mikoani, wako sehemu tofauti tofauti, wajitahidi kufanya mazoezi na waje kucheza mashindano hapa Vegas na sehemu nyingine tofauti tofauti ili waweze kupata zawadi nono kama hizi ambazo zinaendelea kutoka. Hizi ni zawadi zinazotoka, sio kwamba ni maneno, ni zawadi zinatoka na ni zawadi yako, ina maana unapambana wewe na unapata zawadi yako wewe. Kwa hiyo wazidishe mazoezi na wazidishe confidence ya mchezo. Naona ni hayo.
Asante sana, asante sana ndugu Bonge Bonge. Ya, niko na mdau hapa, mdau wa pool table, mdau wa Vegas. Kwa kweli tupo na engo nyingi sana kwenye tasnia yetu hii. Ni mdau na ni msanii wa Bongo Flava. Amekuwa na sisi mara nyingi sana hapa Vegas. Tunataka tupate mawili matatu ndugu yetu kuhusiana na mashindano haya. Umeyaona toka mwanzo mpaka mwisho, yametamatika salama.
Karibu sana bwana Simba, nataka tupate maoni yako, ni nini kifanyike na unautazama vipi mchezo wetu wa pool table? Karibu sana.
Nashukuru sana. Kiukweli kabisa nilifuatilia mashindano. Naweza kusema kwamba kila siku tunaona mchezo unazidi kukua. Kila siku wachezaji wanazidi kubadilika, uwezo unazidi kuongezeka. Ningependa kusihi katika tasnia hii nzima ya pool table wadhamini wazidi kutokea, kwa sababu vijana sasa hivi wanaonyesha hali ya kupambana. Mchezo wanazidi kuutangaza, nadhani ni yani zaidi, yani kuutangaza kimataifa kiukweli. Kwa hiyo naona watu wa kuwashika mkono hawa vijana wazidi kuongezeka, kama tulivyoona Vegas walipoanzisha michuano kama hii ya kumaliza mwaka, basi isiishie hii, itokee mingine zaidi na zaidi, kwa sababu tunaona sasa hivi kweli wachezaji wana chachu ya mchezo na wanapambana kabisa katika huu mchezo.
Asante sana ndugu yangu, asante. Kwa hiyo nafikiri umeenjoy burudani, umeangalia viwango vya wachezaji. Tunakushukuru na tunakukaribisha sana kwenye familia yetu ya pool, bwana Simba.
Nashukuru sana, na mwisho nimpongeze mshindi wa leo ambaye ni Isa.
Asante sana. Wadau wakuu, kama mnavyoona niko na Samz Pool TV. Hakika hii habari zote za pool table Tanzania, Samz Pool TZ ndo habari ya mjini. Karibuni sana.